Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Na sasa tupo katika msimu mpya kabisa wa Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kushare, kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kabisa tunapoweka shuhuda hizi. Leo tutakuwa na ushuhuda au mwendelezo wa ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Kenzo Atsushi. Mtumishi huyu Kenzo Atsushi, Bwana amemtumia katika nchi mbalimbali kama missionary. Na leo tutaangazia ushuhuda wake alipokuwa nchini Nigeria mwaka 2015. Nabii wa uongo na shetani nchini Nigeria. Yesu aliniambia, mtumishi wangu, shetani amewapofusha wengi kutoka kwenye njia yangu. Sikutoa umaarufu, kutambuliwa na kupigiwa makofi. Nilisema kwamba watateswa na kuchukiwa kwa ajili ya jina langu na mateso yatapita. Katika kipindi kifupi nilichokuwa Nigeria, nilisikia kuhusu kanisa maarufu la Synagogue Church of All Nations la Nabii T.B JOSHUA. Nilitembelea hekalu hili ambalo liko Lagos. Sikujua kuhusu hilo mapema, kwani huwa siangalii vyombo vya habari vinavyopotosha. Lakini nilijifunza kuhusu umaarufu wake nchini Nigeria. Yeye ni mchungaji milionea, sio masikini kama wengi wanavyofikiria. Amekuwa tajiri kwa pesa za watu masikini wa Nigeria. Watu walipoingia katika hekalu hilo kubwa, umati wa watu ulikuwa mwingi sana. Nilihisi uwezo mkubwa wa adui, nguvu nzito sana katika kanisa kubwa. Nilimkazia macho nabii huyu, mara maono yangu yakafunguka. Nyuma ya madhabahu niliona kiti cheusi cha enzi na jina la Lucifer. Kulikuwa na pepo wa kutisha ambaye anaponya watu wengi. Huyu mtu T.B JOSHUA alikuwa akifanya ukombozi mwingi na kutoa pepo. Nilichokiona mahali hapo si ukombozi, yalikuwa ni madhihirisho ya kipepo kutokea mahali hapo. Mchungaji huyu aliwaita mapepo kuishi katika miili ya watu hawa. Majeshi ya mashetani yanayopeperushwa na hewa yalikuja kupitia paa la hekalu na kujificha ndani ya miili ya watu. Mashetani walikuwa kimya, wamefichwa kwa siri ndani ya kila mtu bila kujidhihirisha. Kupitikia mwonekano wa uongo wa ukombozi, walijidhihirisha na kisha kutazama kwamba walikuwa wametoka wakiwa wametulia sana. Mikutano ilipokwisha, watu waliondoka mahali hapo wakiwa wamejawa na mapepo. Katika kanisa la kweli, mapepo hayawezi kujificha. Yanalazimika kujidhihirisha kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Katika huduma yangu walijaribu kujificha, lakini moto wa Roho Mtakatifu uliwachoma. Hawakuweza kustahimili miali ya moto ya uharibifu. Makanisa ambayo hayampendezi Mungu hayana uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika aina hizi za makanisa, mapepo yanastahimili na hayaonekani. Ikiwa kuna udhihirisho wowote wa mapepo, ni kwa ajili ya udanganyifu tu ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu amenifunulia kwamba mchungaji huyu wa uongo ni kama aina ya Masihi wa Kiafrika ambaye ana hisani ya kusaidia watoto na watu maskini, lakini kweli ni njia ya kujikusanyia nafsi nyingi kwa ajili ya shetani. Wengi wameniambia kuwa anafanya miujiza kwa jina la Yesu. Nikasema, hata nikinena kwa jina la Yesu haimaanishi kwamba ni Roho Mtakatifu. Katika Mathayo 7:22 hadi 23, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Roho Mtakatifu hashughuliki na wale ambao hawana sifa za Yesu. Pepo wanatenda kazi hata kwa jina la Yesu. Maono yangu yalikwenda zaidi ya hifadhi 12 za maji matakatifu katika kanisa hili. Yaliitwa maji ya utakaso wa dhambi, ambapo watu waliingia na T.B JOSHUA kuoga. Roho amenifunulia kuwa yeye ni mzinzi.
Mwanamume huyu huwatongoza wanawake wa kanisa lake kwa kuzini nao ili wapate rutuba na kuponywa tangu akiwa tumboni. Nilichokiona ni pepo wa uponyaji na ukombozi wa uongo. Hawafungui waliofungwa, bali wanawaweka watu wengi zaidi mikononi mwa shetani. Hakuna mtu kutoka katika huduma nyingine aliye na nafasi ya kufanya uponyaji na ukombozi mahali hapo isipokuwa wafanyakazi wake. Kila mtu aliye na mamlaka kutoka kwa Yesu, ninaona pete ya kiroho katika mkono wake wa kulia. Katika nabii huyu wa uongo hapakuwa na pete ya mamlaka ya Mungu kwenye kidole chake. Watumishi wote wa Mungu wanaishi katika kweli, huona pete ya mamlaka ya Mungu kwenye vidole vyao katika ulimwengu wa roho. Wale ambao hawana pete na kutoa pepo na kuponya haitoki kwa Mungu. Nimeona watu wengi bila pete wakifanya maajabu mengi. Hawakuwa na moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. Lakini pepo upande wao alifanya uponyaji. Kilichonishangaza ni kwamba kwenye kidole cha T.B JOSHUA haikuwa kama mikono ya manabii wengine wa uongo ambao hawana pete. Alikuwa nabii wa uongo wa kwanza niliyemwona akiwa na pete nyeusi kwenye mkono wake wa kushoto. Pete hii kiroho ni sawa na pete ya dhahabu ya Mungu, si ya kuonekana kwa macho ya kimwili, ni ya wale tu ambao Yesu anawaruhusu kuona. Niliona majeshi mengi yakiruka juu ya paa la sinagogi la kishetani. Niliondoka hekaluni hapo kwa sababu sikuweza kustahimili udanganyifu. Hili sio la kwanza na hata halitakuwa kanisa la mwisho nililotembelea ambapo mapepo yanafanya ishara. Ninalionya kanisa, Yesu hatoi mamlaka kwa mtu yoyote. Alikabidhi mamlaka yake kwa wanafunzi wake na leo iko mikononi mwa kanisa la kweli. Yesu asingewahi kuwapa Wakristo mamlaka ya kuwadanganya watu kwa mafundisho ya uongo. Bwana Yesu hawezi kutoa karama kwa manabii wa uongo. Kama Bwana Yesu angefanya hivi, angekubaliana na udanganyifu. Bwana Yesu asingefanya agano na uongo kamwe. Mungu alipouumba ulimwengu, alitenganisha nuru na shimo la giza. Vile vile wale walio katika giza la kuzimu hawawezi kupita kwenye nuru ya peponi. Wakorinto wa pili 6:14 na 15. Kwa maana haki na uovu vina uhusiano gani? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliari? Je, kuna mahusiano gani kati ya waumini na asiyeamini? Yesu ndiye nuru na hawezi kuwa na sehemu pamoja na wale wanaotumikia giza. Siku chache baada ya kutembelea kanisa hili la Synagogue Church of All Nations, nilirudi kwenye hoteli niliyokodisha nchini Nigeria. Nilipata maono, nikaona kanisa ambalo lilikuwa limefunikwa kwa turubai jeusi. Turubai hili lilikuwa mita 5 juu ya dari ya kanisa hilo. Watu waliomba na maombi yao hayakupanda hadi mbinguni, yaliishia kwenye kifuniko cheusi. Maono yangu yakaenda mbali zaidi, nikaona wachawi wanne wakifanya ibada kubwa ya kishetani ya kuzuia maombi ya watu hao. Nilimuuliza Bwana, kwa nini kanisa hili lilikuwa linashindwa vita na wale wachawi? Yesu akaniambia, kanisa hili limekufa kwa sababu ya maovu yao. Hawatubu dhambi zao. Maovu yao hayana matokeo yote dhidi ya nguvu ya uovu ambao wachawi wanawaamuru. Kuona hali ya kuhuzunisha ya kanisa hili, nilienda kutembelea kanisa fulani. Mchungaji Abayomi Atebo alinipa nafasi na nilipanda juu ya mimbari na kuwaambia waache dhambi zao na kutoa kilio cha fedhea mbele za Mungu. Neno lilikuwa la kuwarekebisha na watu wakalia wakitubu na baadaye wakapiga kelele sana. Maono yangu yakafunguka na nikaona malaika mwenye upanga wa mwali wa moto akishuka kutoka mbinguni na akirarua kifuniko kile cha kiroho kwa upanga. Kifuniko hicho cheusi kilitandazwa katikati. Maombi yaliinuliwa juu na yalianza kupaa angani. Baada ya maono haya, watu walimaliza maombolezo. Mwanamke Mkristo alisimama na nikaona kofia ya dhahabu ikishuka kutoka mbinguni na kukaa kichwani kwake.
Mashetani kutoka nje ya kanisa walirusha mipira mieusi kwenye kichwa cha mwanamke huyu, lakini mipira hiyo haikuweza kuingia kwenye kofia hiyo ya dhahabu. Kichwa chake kilikuwa kimefunikwa vizuri na mipira yote iligonga na kuanguka chini. Nilimuuliza Bwana, ni nini maana yake? Roho Mtakatifu alinifunulia na kusema, amechanganyikiwa kuhusu mafundisho ya kweli. Makanisa mengi ya uongo yamepandikiza injili ya uongo katika akili yake. Amesikia uongo. Mashetani walikuwa wakimshambulia akili yake ili kumchafua na kumtia wazimu. Leo hii roho ya kuchanganyikiwa ilianguka chini na kuachilia maisha yake. Alikuwa amevikwa chepeo ya wokovu na hatadanganyika kamwe. Amelinda akili yake, mishale mibaya haitapenya tena kichwani kwake. Kupitia kilio hiki kilichokuwa mahali hapa, nilitoa na kumimina roho yake mbele za Mungu. Maombi ya kanisa yalikuwa muhimu kwa kushindwa kwa shetani na wachawi wake, kufanya agano la uaminifu, kuacha dhambi. Baada ya kuona hivyo, kanisa liliisha na nilirudi nyumbani, na nilipofika nilipumzika na kuomba hadi alfajiri. Nilipata maono ya kutisha na niliona jeshi la mapepo likija pamoja kuniua na kupindua imani yangu. Walipanga kuniangusha na kuharibu huduma yangu. Na katika mkutano huu, mapepo yalipanda kutoka kuzimu, bahari, ardhi na hewa. Mkuu wa Nigeria alisema, tumvamie missionary Kenzo, tutaharibu huduma yake. Tutashambulia maeneo yote ya maisha yake. Ana hatua ambayo inatetemesha imani yake. Tunapaswa kumwangusha na kumfanya atende dhambi na kumkana Mungu. Halafu atakapoanguka katika dhambi, tutamuua na kuipeleka roho yake kuzimu. Huyu mchungaji amefichua siri zetu, akihubiri kweli duniani. Tumepoteza roho nyingi kwa ajili ya huduma yake. Tunahangaika kumzuia. Sasa anafanya watu wa kufanana naye. Anafanya wanafunzi na kuwa kioo kwa wengi. Wanalelewa duniani kwa sababu ya huduma yake. Ikiwa Kenzo mmoja ni mgumu kuacha, fikiria Kenzo kadhaa duniani kote. Amekuwa akijitengenezea watu wanaomfanana. Missionary huyu amekuwa akitupa madhara mengi ya nafsi zetu. Wengi waliosikia mahubiri yake wamekufa na wako mbinguni. Inabidi tumzuie. Hatuwezi kumwacha aendelee. Kila nafasi iliyomsikia missionary huu ilitengeneza maisha yake. Na kwa hiyo watu wengi wamekufa na wapo mbinguni. Wale waliokufa wako pamoja na Mungu wao ambaye amewaka hasira yangu. Tuweke mikakati wa kuiangusha huduma yake. Ni mtu mwenye mwili wenye dosari tu na anayehisi matamanio. Nilipoona maono haya nilikuwa na wasiwasi usiku, na bado nilienda kuhudumu katika kanisa lingine. Kabla sijapanda mimbarani, niliona nimeketi nyuma ya mimbari pamoja na mchungaji Adebayo wa kanisa hilo. Roho Mtakatifu alisema kupitia kwake na kutoa maelezo ya kile nilichokiona. Mchungaji, Yesu alinifunulia kwamba jeshi la uovu lilo tayari kukushambulia. Bwana Yesu aliniambia kuinua kilio kwa ajili ya maisha ya mchungaji usiku huu wa leo. Tutawasilisha missionary asubuhi ya leo kwa Mungu ili Mungu ampe nguvu za kukabiliana na wanamgambo hao ambao wameinuka dhidi ya maisha yake. Baada ya kusikia ufunuo huu, nilihisi nguvu ndani yangu na nilihubiri usiku huo na kwenda nyumbani. Roho Mtakatifu alisema, usiogope, mimi ni pamoja nawe. Wameinuka ili kuanguka. Kesho yake asubuhi nilienda kununua chakula katikati ya jiji na umati mkubwa wa watu. Mtu kutoka mbali mrefu alikuwa akinitazama moja kwa moja. Mtu huyu alinikaribia na kusema, wewe ni Mkristo? Nilijibu, ndio, kama unavyojua. Alisema, niliona mwili wako uking'aa kwa mbali kama nuru ndogo inayoangaza katika jiji hili lenye giza. Nimezungumza na watu wanaojiita wachungaji, maaskofu, mitume na wamishonari. Wasiponiambia kuwa ni Wakristo nisingejua kamwe, kwa sababu miili yao haikuwa na mwanga. Nuru yao ilikuwa imezimwa. Nina karama na ninayo. Tazama, hawatanyakuliwa.
Nimekuwa nikifanya kazi ya kuzuia makanisa ya Nigeria yasiokoke. Nimefanya kazi na wachungaji kadhaa ili taifa hili lisimame. Watu hao watamkaribisha mkuu wa giza na alama yake. Sina haja ya kumlalamikia Mungu wangu. Nilifanya mapatano ya damu na Beelzebuli na ninafanya kazi katika kampuni kubwa ya Royal Dutch Shell. Mimi ni mkono msaidizi wa bosi wangu. Nitaendelea kuinuka katika ofisi na nitachukua nafasi ya bosi wangu. Nina kila kitu ninachokitaka na shetani atatimiza ndoto zangu. Sijakuona ukipigana vita vya kiroho, naitambua thamani yako katika ulimwengu wa roho. Najua pia upo kwenye vita na mapepo. Mimi ni mchawi hali ya juu. Najua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Niko ndani ya habari za ulimwengu wa kiroho. Pepo mmoja aitwaye Pazuzu alinizungumzia. Wewe ni maarufu sana katika ulimwengu wa kiroho na unaonekana kama mtu mashuhuri. Sio Wakristo wote ambao majina yao yanasemwa kwenye mikutano ya mashetani. Ni wale tu wanaoishi injili ya utakatifu na wanapitia yote dhiki ambazo majina yao yatasemwa vizuri. Niambie Kenzo. Nilimjibu yule mchawi, wewe unajua jina langu bila kunijua. Inawezekana tu kuwa mapepo yalikuambia kuhusu mimi. Yule mchawi akanijibu, ni kweli. Aliniambia ninyi ni mashetani, watu wananitazama hawaamini kuwa mimi ni mchawi maana naonekana mzuri. Mimi ni rafiki wa wachungaji kadhaa. Sina adui, na Yesu alisema kwamba tunapaswa kuwapenda jirani zetu. Sina sababu ya kupigana nanyi. Hatutafaidika na chochote. Nataka kufanya muungano wa kanisa na dini zote za Kikristo. Hivi karibuni wote wataungana katika upendo mmoja kumpokea mpinga Kristo ambaye atatawala dunia. Nitashinda vita hivi kwa kufanya ushirikiano na makanisa na kuchafua injili ya utakatifu. Sitashinda vita hivi kwa kuwasema vibaya wa Kristo, lakini kwa kuungana na kupenda watashindwa. Dhamira yangu ni kuwaleta pamoja watu wote wa mataifa mbalimbali, dini, watu wa rangi na kuwasili katika ufalme wetu. Enzi mpya itakuja na dini zote zitatoweka. Dini moja tu itakuwepo, yaani mpinga Kristo. Mchawi alipozungumza maneno haya alitokea mbele yangu na akatoweka umbali wa mita 30, kisha akatoweka. Sijui alienda wapi. Nilirudi nyumbani huku nikiwaza kama mtu au ni pepo. Alikuwa ametoweka kama roho. Nilipiga goti langu nikimwomba Mungu, nikiomba ufunuo ikiwa mtu huyu alikuwa ni mtu kweli. Yesu alinionyesha katika maono mtu huyu akisafirishwa kwenda sehemu mbalimbali za mijini. Hakuendesha gari kwa sababu alikuwa na uwezo huu. Pepo lililomshika liliweza kuufanya mwili wake kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa mwendo wa kasi. Bwana Yesu alinifunulia kwamba yeye ni mtu tu, si pepo kama nilivyofikiri. Bwana Yesu akaniambia, haijalishi ni kiasi gani ninalaani matendo maovu, ninayoipenda nafsi hii na ninataka kumwokoa. Mtu huyu alifanya mapatano na shetani, na katika mkataba iliandikwa kwamba atakuwa na uwezo huu wa kusonga mbele. Anadanganywa. Shetani aliahidi mambo makubwa na hatatimiza mpango wake katika agano hili. Yeye ni mwongo. Hata awe mwaminifu kiasi gani, huyu mchawi katika agano hajui. Ningemleta kwako ili achukue neno na kumfanya aepuke kifo na kupata wokovu. Shetani bado hajachukua uhai wake kwa sababu ana manufaa kwa makusudi yake. Asipomuhitaji tena atamuua na kuweka mwingine badala yake. Mja wangu, mimi ni upendo, situmii na kucheza kama shetani. Siku zote ninakuongoza karibu na uwepo wangu. Mwishoni mwa ufunuo, Bwana Yesu alinionyesha katika maono kwamba mchawi akifanya tambiko la kuwa Mkristo ili abaki na mke wake. Mchawi huyu alimloga mke wa Mkristo huyu, hakuwa amevaa silaha za Mungu. Uchawi huu uliingia akilini mwake na mwanamke Mkristo alipendana na mchawi na kumwacha mume wake. Mwanamume huyu alikuwa na sumaku kali kwa wanawake wa Kristo. Hiyo haikuwa ya kwanza.
Angeweza kufanya ibada na fuvu la kike, kuchukua nywele kwenye saluni ya dada yake, na mwashetani huyu tayari alikuwa amewafanya zaidi ya wanawake 50 kumpenda kupitia tambiko la fuvu la kichwa. Waliingiwa na kichaa cha mapenzi kulingana na uchawi uliotupwa kwao. Niliona jini likichochea ndani ya kichwa cha kila mwanamke. Alifanya matambiko kwa wafanyabiashara kuwa wazimu na kuweka pesa kwenye akaunti yake. Mashetani yalitawala akili za wajasiriamali na kuwafanya waweke pesa kwenye akaunti yake. Bwana akasema, pamoja na matendo yake maovu nataka kumsamehe na kumleta katika njia yangu. Baada ya maono haya, siku chache baadaye nikakutana na mchawi huyu tena. Na nikasema, alifikiri vyema kuhusu agano letu. Nikamjibu, tubu dhambi zako, acha uchawi, una muda mchache wa maisha. Shetani anaipotosha nafsi yako. Naye alisema, nilipata uzima wa milele wa shetani mwenyewe. Nilichukua dawa ya kutokufa, nikanywa mimea mingi iliyotengenezwa na bwana wangu ambaye aliniingiza kwenye uchawi. Kwa nini ninamtumikia Mungu wako ambaye hata nipa utajiri? Tazama, wewe ni maskini na bado umtumikie huyu Mungu. Unajua kitakachotokea nikimwaibisha shetani? Atachukua kila alichonipa na Mungu wako hatafanya lolote kunirudishia hasara yangu. Nikamjibu. Shetani naye alinitajia mali. Vyombo vya habari vilijaribu kunifanya niwe maarufu. Wajasiriamali walinipa pesa nyingi ili niache kazi na kufanya kazi kwenye makampuni yao. Makanisa yalijaribu kunifanya nijulikane katika pembe nne za dunia. Haya yote niliyakataa. Kuwa maskini, huyu shetani alijaribu kunichafua ili kunifanya niwe maarufu. Nilitenganishwa na mambo haya ili nijulikane. Nilikubali kujipunguza ili utukufu wa Mungu ukue. Vyombo vya habari ni vya kishetani na vinatumikia kujivunia mwanadamu na sio Mungu. Nilifanya agano na Mungu, akaniambia ataniinua ili mradi nisitafute vyombo vya habari na kutambuliwa. Ni bora nisijulikane, nishuke chini mimi mwenyewe na kuwa mtu wa kawaida. Nilipomaliza kusema maneno haya, yule mwanamchawi alisogea na kutoweka kwangu. Miezi kadhaa baadaye, kabla sijalala, nilipata maono usiku na niliona pepo katika umbo la kivuli akiingia ndani ya chumba chake. Aliusukuma mkono wake mweusi kwenye kifua cha huyu mchawi na kuuponda moyo wake. Alianguka chini akihema kwa nguvu na mapepo yalishika roho yake. Kulipopambazuka, niliona kuwa na wasiwasi na nilichukua Biblia yangu na kwenda mjini ili kukutana naye. Bwana Yesu akasema, usimfuate, amekwisha kufanya sehemu yako. Umefanya sehemu yako, lakini yeye amekataa, hakuamini maneno yako. Bwana Yesu alinipa maono haya usiku ambayo yalitimizwa. Kifo chake kimekwisha kutangazwa. Wiki mbili baadaye niliona habari kwamba alikufa. Alijulikana sana katika jiji hilo. Usiku kabla ya kulala nilifunga nyumba na nilipojilaza katokea mwanamke. Yule mwanamke mrembo aliingia katika makazi niliyokuwa. Alikuwa uchi na kujaribu kunishawishi nitende dhambi. Alitaka nifungue moyo wangu na kumuita kitandani kwangu. Alisema, wewe ni mgumu, hakuna Mkristo angeweza kunipinga. Kulikuwa na watu kadhaa walioanguka, walikuja kufanya misheni katika nchi yangu na wakarudi waasi. Nikasema, umekujaje hapa ikiwa kila kitu kimefungwa? Hakuna faida kunitongoza. Wewe si wa ulimwengu huu. Wewe ni sehemu ya ulimwengu wa kiroho. Umefanywa mwili wa mwanamke, uwepo wako mbaya haunidanganyi. Niliamuru nikisema, mshishindane kwa nguvu iliyo katika damu ya Yesu. Kinyago chake kilianguka sasa na kuonyesha umbo lake halisi. Mwanamke huyo mzuri hakuweza kupinga. Kwanza akageuka kuwa roho, kisha akawa monster mwenye pembe. Wakati huo niliona mbingu ikifunguka na malaika wangu alishuka kwangu na malaika wangu mlezi akatokea, na kwa pamoja walipigana na yule mnyama mkubwa na kumfanya akimbie. Huyo mchawi alitaka kunifanya nianguke kwenye ukahaba. Ni dhambi kwa mtu mwovu kufanya uasherati.
Na kubwa zaidi ni dhambi wakati mtu anayejua ukweli na kuanguka katika kifungo cha ukahaba na kuzini na pepo aliyejivika mwili ni chukizo mbaya sana mbele za Mungu. Huyu pepo alijua kuwa akimtuma mwanamke wa kibinadamu sitaanguka, hivyo akaja kwa umbile la mwanamitindo mwenyewe. Shetani anapotaka kumwangamiza mtu wa Mungu hutoa vitu vya kuvutia. Ninafunga tukio hili la Novemba 2015 kwamba utukufu wa Yesu uambatane nanyi nyote, watoto na watu wazima. Ninawapenda. Amen. Basi ni kushukuru kwa kufuatilia ushuhuda huu wa Kenzo Atsushi akiwa nchini Nigeria. Nikusihi uendelee kufuatilia ushuhuda nyingi zaidi ambazo zitaendelea kutoka katika Shuhuda za Kweli. Endelea kusubscribe, kushare, comment, like, lakini usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda zetu. Lakini pia kama utahitaji kufuatilia Injili ya Utakatifu, basi usisite kufika kanisani Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Hili ni tawi la Nabii Aston Adam Mbaya ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Obedi Katunzi. Ili kufika kanisani Tegeta, Dar es Salaam, basi unaweza kuwasiliana kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.